Natumia kwamba uko mzima buheri wa afya na kwamba Mwenyezi Mungu amekulinda, amekuhifadhi. Karibu sana kwenye makala haya, makala ambayo yapendayo ya baraka tu, makala ya uhalisia. Na awamu hii makala haya yanakujia moja kwa moja kutoka eneo la Namanjalala, Kitale, Kwanza constituency. And the reason as to why I'm here ni kwa sababu wageni ambao niko nao siku ya leo ni mume na mke, lakini wameweza kumwona Mungu kwa njia ya kipekee licha ya changamoto nyingi tu ambazo wameweza kuzipitia. Niko hapa na Bwana na Bi Andrew ambao maisha kama unavyojua ni kwamba yanapanda shuka zake, lakini kwa yule ambaye anamwamini Mungu, Mungu anakurahisishia mzigo na mpaka inafika na mahali you are not even now kinda bothered to the extent ya kwamba you can't even worship God. You continue worshiping God as you trust him to do something great in your life. You know, Bwana Andrew never went to school, but ilifika na mahali na akamwambia Mungu, nataka kujua lugha. And you know what he did? He did something that most people will think was crazy. Alikwenda kumtafuta Mungu mlimani. And today, as we speak, atakwambia mwenyewe. And then the wife at one point aka undergo operation. And something else that you need to know ni kwamba for 15 years, tangu wakati ambapo wamekuwa bwana na mke, okay, ama mume na mke, hajaweza kupata watoto. Lakini pia katika kipindi hicho cha miaka 15 hawajapoteza na matumaini, na wanaendelea kushikilia imani ya kwamba katika muda wake Mungu atafanya mambo yote yawe ni mema kabisa. So katika takriban dakika 30 zijazo, wewe ambaye umekosa kumtumikia Mungu eti kwa sababu unaona hauna mtoto, wewe ambaye umepoteza na matumaini eti kwa sababu hukuenda shule, ya? Na kujiona kana kwamba wewe haufai hata katika jamii, haya, una watu ambao watakuonyesha na wakupe another revelation about your life because you are important. Mr. and Mrs. Andrew, here we are Namanjalala, Kwanza constituency, Kitale.
Yes. Yeah. Mm-hmm.
And tunamshukuru Mungu ya kwamba tumeweza kupata na nafasi hii ya kuja hapa ili kuweza kutangamana pamoja nanyi ili muweze kuwa watu ambao wataweza kumpa moyo na mtazamaji wa makala ya uhalisia.
Mm. Yeah.
And even before I come to you, eti you never went to school.
Yeah.
Why? Mbona?
Chanzo cha mimi kutokwenda shule ni kwamba nimezaliwa kwa jamii ambayo hawajiwezi, na pale mwanzo baba ama wazazi wangu walikuwa wamemeja sana kwa watoto wakubwa.
Mm-hmm. Yeah.
So kulikuwa na dada yangu ambaye ni mkubwa na ndugu yangu, wao tu ndio walikuwa wana akili ya wazazi yote ilikuwa imeelekea kwa hao.
Mm-hmm. Ndio. Yeah.
Pesa kidogo yenye wanapata walikuwa wanaona wasomeshe watoto wakubwa, sisi wengine tubaki.
Mm.
So mimi nikaenda tu nursery, nikaenda class 1 ile ya bahati bahati, class 2 nikaenda, unaenda tu pengine kwa tamu unaenda mara kadhaa.
Mm-hmm. Kubahatisha tu. Yeah.
Class 3 hapo sasa ndio kayumba yumba, then from there mambo ikakuwa ngumu na nikawacha, kwa sababu nikisema hata class 4 kuna kashule kako hapa ng'ambo hapa kwetu, nilijaribu kuenda hapo, lakini unapata sasa nikaanza hata yani kukata tamaa, sababu ilikuwa saa zingine unaamua sasa leo basi wacha niende tu kwa lazima.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Wakati unaenda kumbe unapata ni Jumamosi, hata wanafunzi tena hawako kwa shule na hukuwa unajua, so ikabidi nikawacha tu hivyo.
Ndio. Yeah.
But Mungu amekuwa mwaminifu, sababu nilipoendelea kukua nikakuwa nikapitia maisha mabaya sana, nikafika mahali nikaanza kukunywa pombe.
Yeah. Ndio. Mm-hmm.
So kwa sababu ya kukata tamaa na hakukuwa na mtu anajali.
Yeah.
Baba yangu amekuwa mchungaji wa kanisa.
Mm.
Sisi mimi naweza sema nimezaliwa kwa jamii ambayo ni Wakristo, lakini kwetu sisi wote ndio watu wameanza kuokoka juzi, kwa sababu ya life ambayo tumepitia, hata haingekuruhusu, hata ulikuwa unaona ni kwamba uende kanisa ufanye nini.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
So nikawa tu ninaishi maisha ya kukunywa, kufuta bangi, wizi, nikaanza kujiingiza kwa vitu za hizi kimila zetu za huku za kutembea kwa wasinde, hizo hiyo ya kimila ya kutahirishana.
Mm-hmm. Ni nini hiyo sasa? Okay.
So nikajiunga hapo, nikajipata sasa tena ninaanza kuimbisha, kutembea na hao watu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na unajua kawaida kwa hiyo kitu hakuna mshahara utapata, unapewa saa zingine pombe ama saa zingine upewe nyama hiyo hiyo chafu hiyo inaitwaje matumbo hiyo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kati pengine kang'ombe kamechinjwa wakukatia kidogo wakufungia kwa matawi ya ndizi.
Yeah.
Kwambia sasa wewe enda kuja jioni imbisha.
Yeah.
Hivyo tu ndio ikakuwa. So life ikakuwa hard.
Okay.
Na nikawa sasa worse, nikaanza kukunywa, nikakunywa kabisa miaka mingi sana, nikafuta bangi, nikakutana na timu ya vijana karibu 7, tukaform kikundi hapa ya Ya kuanza kupiga watu ngeta.
Yeah. Hey.
Ilifika mahali mpaka hata tulikuwa tunafungua kondoo tunasimama kwa junction. Unajua wakati enzi zile, wakati ya Moi, maaskari walikuwa wanaogopewa sana.
Ndio.
Sasa ulikuwa ukisikia maaskari unatoa kila kitu yenye uko nayo na unatoka mbio.
Yeah.
So sisi tukawa tunatumia opportunity, tunafungua kondoo, unasimama kwa junction fulani, wawili ndio wanaharass mtu. Wewe unasimama tunayo kondoo. Sasa ukimwambia huyu akitaka kuleta shida unamwambia ama tuachilie umbwa ya askari kuume.
Kwa hivyo, yeah, mlikuwa mnaiba mchana mchana tu au usiku?
Mtu akisikia umbwa anatoa pesa na anatoka mbio. Usiku usiku. Usiku tunasimama kwa majunction tu kwa sababu sasa hatuna pesa ya kukunywa, tulikuwa tunatumia mbinu yote.
Yeah.
So ikawa hivyo, then ikafika mahali sasa ikakuwa ngumu. Na
At what point did you give your life to Christ? Uliokoka?
niliokoka 2002.
Aha. Nini ambacho ilikusukuma kuokoka?
Yes. Kile kilinisukuma, nilifika mahali nikaanza kuenda kufanya kazi ya kubeba mahindi sogi.
Aha.
Then nikaona life ikakuwa ngumu.
Yeah.
So mimi hata sijui ni nini kilifanyika. Kuna siku tulikuwa tumetoka hapa nyumbani Misemwa.
Yeah.
Kuna mama fulani alikuwa amekufa pale Lessos. Tukaenda matanga tukiwa na intention ya kwenda kuchokoza na kupigapiga watu kiasi kama kawaida.
Yeah. Yeah.
So tulipofika huko, kuna pastor alikuwa anahubiri kwa hiyo matanga na mimi nilikuwa nimelewa.
Yeah.
So akahubiri akahubiri, baadaye anapoendelea kuhubiri mimi narudisha, akisema sema Bwana Yesu, mimi nasema sema Bwana Yesu, yani kuchekesha watu.
Aha.
Sasa watu wanacheka. Sasa hiyo sasa ni njia moja ya kuchokozana ndio tupate mwenye anaweza kuja kutuguza, alafu ndio wenzangu sasa wamshambulie.
Okay. Na kutafuta umaarufu. Yeah. Uh-huh.
So pastor alipoendelea akafika mwisho akasema nataka mtu mwenye anataka kuokoka. Mimi nikawa wa kwanza. Na ulevi yangu nikakimbia, akasema sema Bwana Yesu. Sasa wakati anasema sema Bwana Yesu, mimi nami nasema sema Bwana Yesu. Sasa hiyo kuchekesha watu, lakini in the process nikawa ninakiri.
Yeah.
Na tukamaliza hiyo matanga, tukakuja kitu saa 8 ya usiku. Tukija hivi kuna watu walitufuata mbio, katupiga mamawe, tukakimbia. Nikafika hapa nikawa nimejeruhiwa kidogo, waya ilikuwa imenikata huku kwa mgongo. Na nikalala. Kesho yake nikaamuka, nikaambia baba hapa nyumbani kwa nyumba, nikaambia baba mimi nimeokoka. Baba akafurahi, sababu hiyo ndio ilikuwa ombi yake.
Yeah. Okay.
Kile baba alisema, anasema mtoto wangu nataka nikupatie zawadi. Akakuja akanipatia Bible. Mimi nilikuwa nafikiria atanipatia hata shilingi 200 ya kukunywa tena.
Aha. Yeah. Yeah.
Mzee naye akakuja akanipatia Bible.
Yeah.
Akasema hii ndio zawadi bora ambayo naweza kupatia.
Yeah.
Aliponipea nikapiga hesabu kuuza hiyo Bible, nikaona haiwezekani.
Yeah.
So nikahama kwa boma.
Okay.
Nikaenda kwa jirani hapa kuna vijana, tukaanza kuishi huko.
Yeah.
In that process nikapata watu huko kwa hiyo boma wanajua mambo ya Mungu.
Okay.
So akapanga kesha, tukaanza kuomba. Hiyo wiki moja tu nikaenda town. Kwenda town that year Pastor Mwiru akakuja stadium.
Okay.
Watu wamejaa. Mimi tena nikaenda hapo nikaomba tena na nikajipata tena kutoka hapo nikasikia kiu ya sigara.
Yeah. Yeah.
Nikanunua sigara.
Uh-huh.
Nikakuja nikavuta. Kesho yake nikaenda kanisa Jumapili.
Uh-huh.
Nikaenda kanisa na Bible nilikuwa nimeweka kwa juala.
Yeah.
Wakahubiri wakamaliza.
Yeah.
Kutoka hivi nikakuja, unajua hapa ni Falkland.
Uh-huh.
Hii ndio area yote unasikia walevi wote Kenya wanatoka hapa.
Uh-huh.
Nikakuja na hiyo Bible nikaweka chini nikakalia, nikaitisha busa yangu. Nikakunywa, nikakuja nyumbani. Sasa mzee anaona tu mtu anakuja amefungua shati, manduru, anashangaa huyu si aliokoka, nikampea mpaka zawadi.
Yeah.
But hawakukata tamaa.
Yeah. Na utakuja kuokoka at what point ukuwe very serious now?
So sasa kile kilifanyika, nikaendelea kidogo. Baadaye nikawa siku moja tu jioni nikaona pastor huyo mwenye sasa mmoja wa wale waliniombea anakuja, na nilikuwa na sigara navuta.
Yeah. Yeah. Yeah.
So nilipomuona from a distance nikajua nikitupa hii sigara ameniona.
Yeah.
So chenye kilifanyika, nilibadilisha hii sigara na nika pocket kwa mfuko. Na akakuja, na kumbe yeye naye aliniona nikifuta sigara, akaamua hata niambie navuta.
Yeah.
So akaanza kunipigia story. So kila kitu yenye anasema mimi nasema kusudi aende, kwa sababu hii sigara inaendelea kuungua, inaendelea kupunguka, na mimi sasa naendelea kumwaga hiyo jivu kwa mkono.
Uh-huh. Na inakuchoma. Yeah.
So hii sigara akapiga mastori mingi, sigara ikaungua yote ikaisha.
Uh-huh.
Nikaamua nikamwaga kwa mfuko pamoja na hiyo kanini. So nilipomwaga hiyo lining ya mfuko ikashika moto, ikawaka, hiyo jivu ikawasha, ikanichoma mapacha.
Yeah. Uh-huh.
Sasa ikabidi nikatoa, nikaambia pastor ilikuwa hii peke yake. Na wakati nilifanya hivyo nikatupa. Akasema niliona na sikutaka kukuhukumu, nilitaka we mwenyewe confess.
Okay. Yeah.
Then from that day mimi sasa nikawa serious.
Even before you come to your wife, kuna wakati ambapo ulipata kiu sana cha kuweza kujua kuzungumza angalau kwa Kiingereza ama kuzungumza kwa Kiswahili, na ukakuwa na hicho kiu lakini haujasoma, and you took a step yenye most people will think it's crazy, ukaenda kumtafuta Mungu.
Yes.
Ebu kidogo labda in 2 minutes what really happened? Ebu narrate hapo.
Now, mimi nilianza kuona watu wakiongea Kiingereza, watu wanahubiri kwa Kiingereza, nikawa na hiyo passion.
Yeah.
Nikaambia Mungu, hii vitu ndafanyaje?
Yeah.
Then nikasikia msukume ananiambia enda mlimani.
Uh-huh.
So So mimi nikachukua baisikeli yangu nikatoka hapa nikaenda mahali naitwa Likuyani.
Yes.
Nikaenda Likuyani for 14 days.
Ehe.
Nikikaa kwa msitu huko niliambia Mungu nataka kujua kusoma Kiingereza na kuongea.
Ehe. Sasa hiyo umeokoka vizuri kabisa.
Saa hiyo nimeokoka vizuri, nimesimama.
Sasa umesimama. Good.
Hiyo ni mwaka wa 2006 hapo, sababu tu nilioa mke wangu mwaka wa 2004.
Ehe. Okay.
Sasa 2005 na 6 mimi nikasikia hapana, lazima nifanye kitu different.
Yeah. So you went to seek the Lord.
Nikaenda Likuyani for 14 days, pray and fasting, bila kukula bila kukunywa.
Ndio. Yeah.
Nikamwambia Mungu lazima nipate hiyo lugha. So nilipokuwa katika prayer mountain nikaomba nikaomba nikaomba. Sasa kidogo nikasikia kuanza kuongea. Nikaanza kuongea. Hey, nikaenda kwa sababu huko Likuyani watu walikuwa wengi, nikaenda nikaambia jamaa mmoja hapo, nisaidie Bible ya Kiingereza kama uko nayo. Jamaa akanipatia Bible ya Kiingereza na mimi sijui Kiingereza.
Really?
So aliponipatia Bible ya Kiingereza, mimi nikaenda, kuna huko Likuyani kuna kitu inaitwa tangi. Nikaingia kwa hiyo tangi. Nikaambia Mungu sitatoka hapa mpaka at least nijue kutamka hii maneno ya Kiingereza.
Serious?
So nilipochukua hiyo Bible nianza kusoma hivi, nikajipata niko nasoma Kiingereza.
Okay.
Kabisa kabisa.
Unataka kusema hungejua kuzungumza Kiingereza kabisa kabisa.
Singejua, wacha kuongea, hata kusoma. Mimi hapa ni nyumbani. Hii area yote hawa watu
So you went there and you told the Lord, sitoki hapa mpaka until I'm able to read.
nikamwambia sitoke hapa mpaka nikuwe na uwezo wa kujua kusoma na ikiwezekana pia kuongea. Hivyo ndio mimi ilifanyika.
And you did it.
Saa hizi mimi naweza chapa Kiingereza. I can speak English, I can interpret.
Na interpret.
Wewe ukiongea Kiingereza saa hii Kitale mzima wakitafuta ma interpreter, I am the man. Niko katikati ya wale ambao wanaweza tafsiri. Tena tafsiri yanga ma Black America na wazungu wakikuja hapa mikutano. Mimi huwa na
Glory to God.
Kweli.
So kwa sababu ya hicho kiu Mungu akaona, kwa sababu unanitafuta na umekazania, unasema kwamba hapa sitoki mpaka niweze kuzungumza Kiingereza, akakupa tu na ukapata ufunuo, and now you can speak in English.
yes. Yes. Akanipa. Sasa ninaweza. Na hiyo ni kupitia maombi. Mimi naambianga watu I am a result of prayer. Mimi tu yani ni matokeo ya maombi, kwa sababu niliomba Mungu anipe lugha, akanipa, anipe ufahamu wa kusoma Biblia. Ninaweza soma hata ukifungua saa hii.
He gave it to you.
Nikienda kwa Facebook yangu, nikianza kutype hivi vidole, maneno yanatokanga hapo, mistari na mwakika hapo mpaka watu wana saa zingine hata town wanakutana na mimi wanasema, are you the one on Facebook? Naambia yes, I am the one. Why? Ambia bwana, huo unatu encourage sana na Kiingereza hapo yenye unamwaganga na hizo naambia ni Mungu tu.
Glory to God.
Yes.
Now, by the time unakwenda kumtafuta Mungu so that you can be able to speak in English and also be able to read the Bible and interpret wakati watu wengine, or, you know, kuwa interpreters kwa makanisa na nini na nini. Na sasa ni kitu ambacho ni huduma ambayo umekuwa ukifanya.
Yes, mpaka saa hizi.
Ulikuwa ushaolewa. A challenge came. Na ikawa kwamba you are not able to conceive. And I know as a mother, watu wakati ambapo wanaingia kwenye ndoa ni kwa sababu tamanio la watoto is also one of their priorities. So wakati ambapo ilifika ya kwamba hawezi kupata mtoto kama mama, didn't you feel kama you are less of a woman kama vile ambavyo society huwa inajaribu kuportray?
Mimi nilipoingia kwenye ndoa yangu ama kwenye hii ndoa, nilikuwa najua itakuwa tu kawaida kama kawaida wa mama wengine, na tulifanya harusi tena ya kufana.
Yeah. Na mlifanya harusi, right? Okay. Ehe.
Sasa tukakaa mwaka wa kwanza, wa pili, nika conceive na nika miscarry.
Ehe. Oh, okay. Ehe, ehe.
Sasa nilivyo miscarry nikaenda kuoshwa tumbo, nikatolewa zile uchafu yote. Nikaamini ya kwamba after hapo labda muda tu mfupi alafu tena nita conceive. Sasa nikakaa miaka nenda miaka rudi hivyo tu. Ikafika mwaka wa 14 sasa last year part 1.
Yeah.
Tukajiuliza na mume wangu nini itakuwa ili happen, tufanyeje? Tukasema acha tuende tuone daktari. Tukatoka wote mpaka kwa daktari mkubwa hapa district.
Yeah.
Tukaenda kumuuliza nini mbaya, akasema nendeni mkapimwe. Akapimwa yako sawa. Mi nikapimwa, wakaenda kuniangalia kwa tumbo, kuna uvimbe kwenye tumbo yangu. Daktari akasema ati lazima ufanyiwe operation. Nikamwambia daktari, mi naogopa kufanyiwa operation. Hakunako kitu ingine unaweza fanya kando na kunipasua. Niliogopa kwa sababu nilikuwa naona watu wengi labda akiingia kwa theater haezi rudi, ama tena ati wanasema ukifanyia operation unakuwa weak, huwezi kuwa kama vile ulikuwa awali.
Yeah. Yeah.
Sasa nikaogopa operation.
So daktari akasema hakuna any other option.
Hakuna option nyingine juu uko na uvimbe kwenye ovaries, yani kwenye uvimbe kwa mayai ya mtoto, alafu tena ingine ilikuwa kando na zilikuwa mingi, yani imekuwa kubwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nikauliza daktari, hakunako dawa ingine yenye unaweza nipea tu nimeze iyeyushe hizo mauvimbe? Akasema hakuna. Sasa tukarudi nyumbani na mume wangu akasema sasa inabidi tutafute pesa. Tukainquire, tukarudi siku ingine tukasema hebu pima tuone. Sasa vile tulirudi nyumbani tukaamini Mungu, tukaanza kuomba kuomba kuomba, tukasema wacha tu kama ni uvimbe ipasuke, Mungu anaweza.
Yeah.
But mapastors tukishare na wao, pastor wetu anasema kando na hiyo pia Mungu ndiye ameweka protocol ya madaktari, ndiye amewapatia hiyo hekima.
Ndio amewapa hiyo hekima. Ndio.
Kando na kusema ati tunaomba ndio tunaamini Mungu anaweza, but kama wameinsist ufanyie operation itabidi tukubali. Wewe ni ukubali, uamini Mungu afungue njia za fedha ili uende ufanyie operation na itakuwa sawa.
Yes. Na hela ikapatikana.
Hela ikapatikana, tukaenda huko kwa daktari, akasema mubook appointment, tukabook na akasema mkuje tarehe fulani.
Yeah. Yeah.
Nikaenda huko na nikakubali, nikafanyiwa operation, ikasucceed.
Okay. Yeah.
Sasa tangu nifanyie operation saizi ninafikiri nimemaliza mwaka tangu nifanyie operation, nimepona, but naamini katika moyo wangu kwa huyu Mungu ambaye tunamtumikia atafanya kitu katika maisha yetu, atatupatia watoto wetu.
Yes. Yes. In the name of Jesus, wenyu ambao mtawazaa.
Amen.
Na kuna wakati ambapo unakaa hivi, kama mama labda wakati mwingine unasikia watu wanazungumza, huyu naye hapati watoto na vitu kama hivi. Ushajipata hapo?
Sana tena sana. Mara mingi tu unaweza kuwa ukipita tu hivi mtu anasema unaona ule mama hananga watoto. Unaona hata kama ako na gari ama ako na sijui na nini na nini, hana watoto, hana hata mtoto mmoja.
Hana.
Mpaka ilifika mahali kulikuwa tunaishi kwa ploti nyingine, mama mwingine alikuwa aruhusu mtoto wake akuje kwangu, akisimama kwa mlango anasema we kuja hapa, hataki aingie kwangu.
Yeah.
Sijui sababu ilikuwa ni nini, lakini walikuwa wanakataza watoto wao wasikanyage kwangu kwa sababu mimi sina mtoto, sizai.
Yeah. Okay. Yeah. Yeah.
Yeah.
Na hiyo mambo yote haijawahi kufanya ukahisi kana kwamba kumtumikia Mungu kwako wewe ni kama kazi ya bure?
Kawaida ya mwanadamu saa zingine unasema kwa nini nakutumikia Mungu na kuimbia? Sisi ni waimbaji wa nyimbo za Injili, tumetoa maalbum, tunaitwa, tunaenda sijui wapi na wapi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kawaida ya mwanadamu utafeel Mungu, kwa nini ni mimi? Kwa nini nakutumikia na unifanyie hiki na kile? Sasa unakuta unafika mahali unasema ama niache wokovu, but unakuta in the process Mungu anakutia moyo, anasema ninajua kila kitu ambacho nakipitia na kwa wakati wangu nitakufanyia.
Yes. So you still have faith.
Yes, I have faith ya kwamba Mungu atanifanyia, kwa sababu kuna wakati mmoja nilikuwa nalala kwenye usingizi wangu, nikaonyeshwa nimezaa mtoto wa kiume na Mungu akanipatia mpaka jina, akasema utamuita Samueli, maana yake aliyeulizwa kutoka kwa Mungu.
Wow.
Sasa hata nikipita kwa hii miaka yote, hata kama siku zinaenda na nyakati zinaenda, ninajua ule Mungu aliyeniahidi, ambaye alinionyesha kwa ndoto, lazima itakuja timia.
Ndio. Hallelujah.
Hajawahi danganya.
Do you amini like your wife?
Yeah, ninaamini. Kuna mke wangu ameenda yani kwa sababu ya time, lakini kuna vitu, kuna changamoto ambazo tumepitia.
Yeah.
Na wale ambao wana hurt maisha yetu sana ni waumini. Ni watu ambao wanatujua na wanajua tumeokoka. Kama kuna siku mchungaji fulani tu tukakuja tukafika pale Vision Gate akaniita, "Pastor Kisembe, habari ya leo mzuri. Bana, mama umefanya kitu ama bado?" Unaelewa? Ni mtu anaelewa hali ambayo mnapitia, lakini unajua kuna ile dhihaka.
Yeah.
So kama haujasimama vizuri kwa wokovu, utapata hata ni rahisi umepiga mtu ngumi, ama utasema huyu mtu amenichukua namna gani, amenidharau kiwango gani, ama nami ni, ama umlaani, kwa sababu huwa tuna okay, mimi ni mhubiri na ni mwimbaji na tumetembea mara mingi, tumeomba watu, vitu zinafanyika mpaka saa zingine unafika mahali huyu ananichezea, ananiongelesha kitu kama hii, ama ni mlaani, unaona.
Yeah. Yeah. Ama nao mnenee maneno mabaya sana. Ama yeah.
Lakini inabidi unasema hapana, Mungu, maybe Mungu ameruhusu hii ikuje ili aone kweli pia misuli tuko nayo ama hatuna.
'Cause unajua Kristo. Yeah, yeah.
Na wakati Mungu atatupatia tutasema kweli ni Mungu ama nini, kwa sababu watu wametu advise wengi, wamesema enda sijui kwa waganga, enda sijui fanya nini, sijui oa mke wa pili, oa mke wa tatu, tafuta hiyo hapana.
Yes. Yeah. Haujai kuwa na hiyo temptation?
Unaona, so ni Mungu tu ameturuhusu tukue pamoja, kwa sababu hata hii muda tumekaa na mke wangu imegharimu Mungu. Mimi ni Mluya, baba yangu ndio huyu mzazi anaweza kuambia Waluya wawezi kaa hii miaka yote unless Mluya mwenye amejazwa Roho Mtakatifu
Na umesimama.
na amesimama kabisa.
Na una imani kabisa kwa Mungu ya kwamba one day.
One day God atakuja, kwa sababu hata hii jina huyu mama anaitwa Melody.
Wow.
Hilo jina unajua amekatisha kwa sababu Mungu alichukua huyu mama akampeleka kwa mtu mwenye hana watoto for 14 years. Akampeleka hapo akamwambia nataka ukae hapo siku 40. Huyu alikaa kwa bafu. Huyo pastor anajulikana hapa town. Huyu mama alienda akakaa huko 40 days kwa bafu akiomba.
Bila kunywa na kula.
Mpaka hii mwili ikabadilika kuwa kama hii blouse yake. Mpaka alitoka huko nikashangaa, huyu ni mke mwenye nilioa ama nini? 40 days.
Ulikuwa umeenda kufanya kuomba?
Kufunga na kuomba.
Sasa mimi nilienda huko.
Na vile alitoka huko, hiyo boma saa hizi wako na kijana mkubwa sana. Mungu akawapea.
Wewe hebu kidogo. Mungu alikutuma.
Ilikuwa hivi, ilikuwa usiku tu nikalala na nikaletewa ndoto ya kwamba nitembee kwa journey ya 40 days. Sasa nikasema niende wapi? Nikawashare na mume wangu nikasema nataka nifunge kwa siku 40 na sijawahi. Sijui kama nitafaulu. Akasema kama Mungu amekudirect nitaweza dry.
Dry fasting. Au?
Nilianza na maji na nilianza na kinywaji asubuhi, jioni na skip jioni, asubuhi pia na kunywa, jioni tena sikuli hivyo.
Yeah. Yeah.
Lakini nikafika mahali the more na kunywa asubuhi chai, ikifika jioni roho yangu itaki kesho yake. Sasa nikaendanga tu dry, natumia tu maji peke yake for 40 days.
Yeah.
Na sitaki hata kutoka nje, nakaa tu kwa nyumba.
Huko ulienda aje?
Sasa nilikuwa nataka niende church ama niende kwa ule pastor mwenye alikuwa anatuhubiria, ule pastor wetu ule. Alafu roho ikakataa, nikasema, nikaona tu kwa akili yangu na ninaambiwa niende kwa ule pastor mwenye alikuwa hana watoto kwa miaka 14.
Guy.
Nikaambia mume wangu ninaenda kwa ule pastor, hata kama ana nyumba kubwa wanipe tu ka space kadogo tu niende niombee huko. Huko ndio nimefeel kuna breakthrough, niende huko. Na akaniruhusu, akanisindikisha, nikaenda na akaniacha huko, yeye akarudi home. Nikastay tu kwa ule pastor. Sasa nikakaa mpaka siku 40. Kwa hiyo siku 40 zote before zifike, nikijaribu kujiombea mimi ati Mungu anipee mtoto, ulimi naenda kombo, naombea wenye hiyo boma. Naombea tu kila siku, usiku na mchana ninaombea tu huyo pastor, huyo pastor. Sasa siku ya 30 nikaonyesha usiku huyo mama ameconceive, ako na mimba.
Wow. Yeah.
Na ako nje, ako na uteo za reserve, anapitisha hivi maharagwe hivi. Nikaamka asubuhi nikashare na wao, wakafurahi na wakasema haleluya, Mungu atatenda. Na ni kweli. After mimi kumaliza hizo siku 40 nikaenda kwangu, mwezi ya kwanza, ya pili ameconceive.
Hallelujah. Mtoto yuko?
Yuko anaitwa Nehemiah.
Anacheza keyboard.
Anacheza keyboard kwa hiyo kanisa.
Hey!
Amefika rika ya kama ako na miaka 12, 13 hapo.
Hallelujah.
Yeah.
So Mungu alikutumia wakati wewe mwenyewe unahitaji huyo mtoto, lakini hujaipata katika nafasi ya kumwombea mwingine, na Mungu akashuka kwa utukufu wake na wakashika mtoto.
Yeah. Mwenyewe sina.
You never felt that like God was unfair to you?
Hapana, sikuanza kwa sababu wakati huo sikuwa nimekaa sana kwa ndoa.
Yeah.
Sikuwa nimekaa sana. Wao walikuwa wamemaliza 14 years, si tulikuwa kama na 5 ama 6 hapo.
Okay.
Sikuwa nimekaa sana.
Yeah.
Sasa nilikuwa bado pia mimi natamani, but sikuwa na ile nini ya kusema kwa nini Mungu wewe hauko fair?
Yeah.
Mbona umepea hao na mimi hapana?
Yeah.
Nilikuwa najua vile ametendea basi mimi ni next.
And you still believe in those, you know, in that promise ya kwamba if he did it to them or for them, you will also have your own children.
Yes, I still believe. Amen.
A time is coming in Jesus' name.
Na unajua si yeye peke yake.
No.
Kuna wengi wanakujanga nasema, haki nimekaa kwa ndoa yangu miaka 3 mimi sina mtoto, wananidhihaki, mama mkwe hanitaki, sijui ni mama baba, nini sister in laws wangu wananidhihaki, sijui nini. Ninamwekea mkono namuombea. Imagine yeye ana conceive anapata. Na mimi bado niko kwa hiyo journey.
Na wewe bado unabaki pale pale. Yeah. But haya ni baadhi ya mambo ambayo yanakutia moyo wa kuona kama tukiomba Mungu anasikia. Kwa hiyo hata na mimi wakati wangu unakuja. Hey! Now mnaimba na hapo tutakuja baadaye wakati manake najua pia muda umekwenda sana.
Yeah.
Lakini kuna mwanaume ambaye anatazama makala haya sasa hivi. Kama unavyosema hakwenda shule, okay?
Yeah.
Labda hata hajaoa ama ameoa, lakini imefika na mahali hata yule ambaye yuko kwenye ndoa anaona ya kwamba hakuna matunda ambayo yanaonekana kama vile ambavyo the society inajua kwamba matunda ya ndoa ni mtoto. Na labda ameanza kufanya na mipango ya kumwacha mkewe ama hata kumpa mpaka na talaka achukue na mke mwingine aweze kuzaa. Ama mwingine amefika na mahali akaona kana kwamba huyu Mungu is not real, na akaamua kwamba sasa wewe Mungu basi na baraka zako tufikishane hapo, wacha mimi nikajitafutia kwa njia zingine na kwenda kwa waganga na wachawi na vitu vingine vya aina hiyo. Huyu ambaye anatazama haya makala, unaweza ukamwambia nini Kama mtu ambaye umekuwa in that journey?
Mimi ningependa tu kuambia wewe mzee ama mwanaume mwenzangu ya kwamba kuna Mungu anayejibu maombi, Mungu ambaye anaweza kukupitisha kwa process ukafanyika. Mimi mwenyewe ndio result, kama vile mmesikia kwa hii kipindi. Ni ukweli ya kwamba usikuwe na njia ya mkato. Mungu hapendi mguu moja huku na mguu moja huku. Mungu anataka ukuwe na msimamo.
Ni ile uko ndani ama uko nje.
Yaani ukuwe ndani ama ukuwe nje.
Uwe moto ama baridi tu.
Uwe moto ama uwe baridi.
Si vuguvugu.
Lakini usikuwe moto na baridi. Haiwezi, hizo vitu mbili haziwezi kuendanisha.
Ndio.
So ukitaka vizuri, mimi nakutia moyo leo hii, amua. Ukishaamua ambia Mungu, kama Mungu alinipatia mimi lugha. Mungu akanipatia mimi hata nashindwa maneno ya kukueleza mpendo, kwa sababu kama Mungu anaweza nitoa hapa anipeleke Likuyani for 14 days, anipatie Kiingereza, anipatie uandishi, nikiandika hivi, nikichukua simu nianze kuandika hivi, nimekutana na watu wenye wameenda mpaka university, wanaletwa wajaribu kuinterpret, hawajui kutafsiri Kiswahili. Lakini mimi nikishika hivi na hii uluya yangu, Mungu anashuka mpaka watu wanaangalia.
Neema ya Mungu,
So mimi nataka nikutia moyo, usiwahi kata tamaa. Amini Mungu, mambo yote yanawezekana.
Tena hii uluya yako.
Yes.
Now, kuna mama ambaye anakutazama, amesikia safari ambayo umepitia na bado umesimama, huja kwenda kwa waganga na hauendi, huja kwenda sijui kuanza kutafuta miungu mingine, kwa sababu Mungu ni yule yule, muumba wa mbingu na nchi.
Senti.
Huyu mama ambaye anafika mahali mpaka anaona kana kwamba sasa yeye kwa society hana value, katika familia ambayo ameolewa kule, anaona kana kwamba anagharikishwa na mambo yale ambayo anapitia, unaweza ukamnenea, umweleze nini?
Mimi naweza kuambia tu mama mwenzangu, wewe ambaye unapitia hali kama yenye mimi napitia, ya kwamba Mungu anaweza.
He, mwambie.
Usijaribu kwenda kwa waganga, usijaribu kwenda kwa washirikina. Tafadhali amini Mungu huyu ambaye amenifikisha kwa hii miaka yote, mimi 15, hii ikiisha ni 16.
Yes.
Mungu atakutendea. Labda yako ni 5, 6 ama 7, but yangu ni 15 na bado nimesimama.
Amen.
Nimesema kwa mganga siendi ng'o, na ni kwa hii station tu vile mimi nimekuambia leo.
Yes.
Kwa hii station tu ndio nitarudi nikuambie ndio huyu mtoto wangu katika uaminifu wa Mungu ambao nilimngojea, ndio huyu amenipatia na nitawaletea ama nitakuletea uone.
Hallelujah. Ooh. Yes. Yes.
Kwa hiyo amini pamoja na mimi, usijaribu kwenda mahali popote na usijaribu kuambiwa.
Hallelujah.
Najua kuna wamama wengine wanakuadvise huko nje, anasema labda mume wako ndio mbaya.
Yes.
Hata mimi nimewahi ambiwa labda mume wako ndio mbaya ama damu yenu haisikizani, hebu endako jaribu nje sijui nini.
Ash.
Usijaribu, baki mwaminifu na Mungu naye atakuja kwa wakati wake.
Hallelujah.
Yeah.
What a testimony. I mean, even before tumuone mtoto tumeanza kumuona katika ulimwengu wa rohoni.
Amen.
Na tunajua kwamba that time is coming kwa sababu akiahidi anatenda, kama vile ambavyo wimbo wake Gloria Muliro na mtumishi wa Mungu Reuben Kigame unavyosema, umeahidi wewe Bwana huniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema huniachi.
Hapa nitamleta tena. Uniache hadi mwisho wa dhahari, ulisema uniache.
Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote.
Wewe ni Mungu mwaminifu siku zote.
Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana.
Ninaiweka imani yangu kwako Bwana.
I mean, God is coming for you too in a great way.
Amen. Amen.
Itakuwa ni ushuhuda si ndani ya MBC peke yake, lakini pia na vituo vingine na hata katika ulimwengu, kwa sababu utukufu ni kwa Mungu.
Vyote.
So
Yes.
Amina.
kwa haraka haraka mnaimba nyimbo za Injili.
Yes.
Mtu akitaka kuona nyimbo zenu atazipata kwa njia gani?
Mtu akitaka kuwatch nyimbo zetu utazipata kwa YouTube.
Okay.
Search tu Papa Kisembe and Melody.
All right.
Papa Kisembe and Melody. Nyimbo ziko kwa YouTube, tumeimba nyimbo kama 6 ambazo tumetoa video, lakini tuko na nyimbo kama 10
Yeah. Okay.
Mingi sana.
Yeah.
ambazo tumetoa audio na pia tumeziweka kwa YouTube, na kuna
Za audio.
Okay.
zile ambazo hatujaweka kwa YouTube.
Yeah.
Kuna wimbo ambayo tumeimba hata watu wanaona hapa, tumeshutia hapa, inaitwa Namsima. Huo ndio wimbo.
Okay, Namsima chorus peke yake. What is it about?
Namsima ni nampenda.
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 Yes.
Unampenda nani?
Mungu.
Wele.
Piga chorus.
Namsima wele wange, namsima baye, namsima wele wange, namsima.
Namsima wele wange, namsima haleluya.
Oh, namsima Jehova Jire, namsima baye.
Namsima wele wange, namsima haleluya.
Nge namsima haleluya. Wele ewe woli wekhukia, wamurusha mwana o wafe msalaba.
Wamurusya mwana o wafwe khumusalaba.
Sikila sina esese nekhakhwimbila, ekhufumie wemi wange liwamindali.
Ekhufumya mwami wange oliwe mindali.
Wanjamia niyabele Kanyala sengene ta, kumukhono kwowo papa kunyalanga byosi.
La, la, la. God bless you so much.
Yeah, thank you.
Amen.
Na najua kwamba wakati mmoja tutakuja hapa kuweza kuhadithia makuu ya Mungu kwa sababu ashatenda tayari
Yeah,
Urudi, urudi
ya kwamba licha ya
ametenda kabisa.
hapa.
kwamba hamna mtoto bado mmesimama katika wokovu huu na bado mnaamini ya kwamba hakuna mwingine wa kuabudiwa, wa kusifiwa, wa kuinamiwa ila Mungu muumba wa
Yeah.
Peke yake.
Mbingu na nchi.
mbingu na nchi.
Yes.
Mpenzi mtazamaji, wewe unapata changamoto lakini bado unasimama tu. Unaenda kwa mwingine, unaomba, Mungu anashuka, anapata mtoto na wewe bado umebaki hapo miaka 15, lakini bado imani yako ipo. Ile siku ambayo Mungu atakutendea pia ulimwengu utashangaa. Kutoka Namanjalala Kitale Kwanza constituency, tukiwa na Bwana Nabii Andrew ambao umesikia safari ambao wamepitia na wameona ukuu wa Mungu. One thing I know, tutarudi hapa tena kukuja kukiri ukuu wazi wazi. Kamiti is my name. Hadi wakati mwingine, kwa heri.